Lakini katika mashindano mawili tofauti, michezo miwili imepotezwa kwenye ligi kuu. Kwenye ligi bado nafasi yetu ya champion iko pale pale, lakini hatua hii ya makundi ambayo tumepoteza mchezo wa kwanza haimaanishi kwamba tayari hatuna nafasi ya kucheza robo finali. Hiyo itakuwa sio kweli. Hata national team ya Tanzania hapa Taifa Stars, mchezo wa kwanza alicheza na Ethiopia, hakuna Mtanzania ambaye alijua kwamba tutafuzu AFCON. Watanzania wote tuliondoka tukiamini kwamba tulicheza na Ethiopia timu dhaifu, timu haiwezi kuja kupata matokeo, lakini walikuja wakafanya wonders baada ya kukaa chini na kutungamana na kujua wapi wamekosea, wapi wamepatia, wapi waboreshe, wakaboresha. Alhamdulillah, timu ya Taifa Stars ikafuzu. Kwa hiyo mimi naamini kwa mtu wote wa mpira ambaye anaamini kuna matokeo ya mpira mazuri, kuna matokeo ya mpira mabaya, hili anapaswa kulipokea. Wala sio mageni haya matokeo unayaona kwa mgeni, labda kwa mgeni wa mpira, lakini kwa sisi ambao kwenye mpira tuko kwa muda mrefu, juzi tu tunaona Manchester City ampoteza mchezo wa tano mfululizo, wa tano mfululizo.
Na kwa mgeni wa mgeni. Watano.
Kwa hiyo kwenye football kama umeamua kupenda mpira, jiandae kupokea matokeo ya aina yoyote katika uwanja wa aina yoyote. Kwa hiyo si tuwapongeze wachezaji wetu, lakini kubwa mimi niwapongeze mashabiki wenzangu. Mashabiki wa Yanga tulikuwa hatuna tabia ya kujitokeza uwanjani kwa wingi katika hizi mechi za awali ambazo sio big match sana, washabiki huwa wanajinyima kuja uwanjani, lakini huu ni mchezo wa kwanza wa makundi. Mashabiki tumefanya kile ambacho tulipaswa kufanya, tumekuja kwa wingi, tumekuja kuwapa support wachezaji wetu, lakini hii disappoint ya kupoteza mchezo wala isitufanye tukavunjika moyo kutokurudi kiwanjani. Turudi uwanjani, tuendelee kuwapa wachezaji wetu nguvu, tuendelee kuwa support wachezaji wetu. Hawa ndio ambao wanatupa furaha. Kwa hiyo kama leo wametupa huzuni, basi tuendelee kuwa support ili watugee tena furaha kwa mara nyingine.
Unadhani pengine sasa kipi kifanyike kuelekea katika michezo ijayo imeweza kubadilika zaidi?
Kwa sababu kocha ni mpya, amekabidhiwa majukumu ndani ya siku 8 kuelekea mchezo wa leo. Unaweza kusema kwamba tumpe nafasi mwalimu wetu akutane na full squad kwa muda mrefu kidogo, zaidi ya siku hata 15 20, ana uwezo wa kufanya maamuzi mchezaji gani acheze kwenye position ipi. Hapa tunaona kuna wachezaji wetu bora ambao hawakuwepo katika mechi ya leo. Shadrack Boka, Clement Mzize, Khalid Aucho hawakuwepo kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo tuwape muda wachezaji wetu na wakiwa na mwalimu wao katika kiwanja cha mazoezi. Naamini kwenye pira la Ujerumani tutapata kitu kizuri ambacho kitakuja kutupa furaha baadaye. Kuna sehemu jua ni mchezaji mkubwa, kafanya vizuri kwenye ligi yetu ya nyumbani akiwa na Azam FC. Kwa hiyo inawezekana akawa anapitia alichowahi kupitia Fernando Torres, anaweza akawa anapitia alichopitia Eden Hazard wakati ametoka Chelsea kwenda Real Madrid. Kwa hiyo inawezekana anapitia huo upepo mbaya, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu upepo huu mbaya hauwezi kuwa wa muda mrefu. Upepo mbaya unakuaga ni wa mpito. Nadhani hata nyewe mnaona hakuna nchi ambayo inakutwa na majanga muda mrefu. Majanga yanakuaga muda mfupi. Tanzania hapa juzi tumetoka kupitia majanga kuangukiwa na gorofa hapa Kariakoo, lakini Watanzania baada ya siku mbili tatu amani na furaha, maisha yanaendelea na watu wanaendelea kuishi vizuri. Kwa hiyo hata kwa Prince Mpumelelo Dube atarudi katika hali yake ya kawaida ambayo watu wote tunategemea hicho kiwango anacho.
Kukosekana kwa Khalid Aucho nao ni sababu kubwa ndani ya kikosi cha Yanga kupoteza mchezo.
Sio kweli, sio kweli. Yaani tunapitia kipindi kigumu ambacho tunapaswa kwa kukubali, na kama tutakikubali kama mashabiki kwa pamoja, wachezaji watakaa chini, wataanza moja, hapo tutakuwa na matokeo mengine mazuri. Lakini kama tutakuwa na mgongano wa mawazo, basi naamini huo mgongano wa mawazo utatuwekea katika upepo mbaya kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wenzangu tu, hichi kipindi kigumu tukivumilie. Tukivumilie kwa maana kwamba tuendelee kuunga mkono timu yetu. Hatuna timu nyingine, hii ndio timu yetu tumeamua kuichagua. Yaani tusisikilize maneno ya mpinzani wa aina yoyote, tusikilizane wenyewe kwa wenyewe. Timu ni ya kwetu, hatuna haja ya kuizodoa wala kuzodoana. Yaani sisi hatuna hiyo culture ya kwanza kuidhiaki timu yetu. Mwanangu amtupeta shairi la faraja. Tupe shairi la faraja.
Wananchi mpo? Wananchi tumepoteza mchezo sio?
Ndio.
Tumepoteza mchezo dhidi ya Al Hilali. Kundi bado lipo mwanzo, wananchi msijali.
Yaondoeni mawazo, tutarudi tukiwa vizuri. Wananchi, we win together and we lose together. Hakuna wa kumlaumu wala wa kumfokea. Hiki kipindi kigumu wananchi tunapitia, ila sicho cha kudumu, bora wetu tutarejea. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. We are Young Africans, daima mbele nyuma.
Imepotea kwa wachezaji wetu jamani.
Tulia kaka, tulia, acha mapepe, tulia. Fitness wewe unazo? Wewe unazo? Watu wanalipa hela kweli.
Fanye kitu kwa ajili ya wachezaji.
God Yanga, unazungumzaje kiwango cha Prince Dube? Mechi zinazidi kwenda na performance yake hatuioni kama tunavyomtarajia.
Football kwa sababu Prince Mpumelelo Dube hakuna sehemu jua. Ni mchezaji mkubwa, kafanya vizuri kwenye ligi yetu ya nyumbani akiwa na Azam FC. Kwa hiyo inawezekana akawa anapitia alichowahi kupitia Fernando Torres, anaweza akawa anapitia alichopitia Eden Hazard wakati ametoka Chelsea kwenda Real Madrid. Kwa hiyo inawezekana anapitia huo upepo mbaya, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu upepo huu mbaya hauwezi kuwa wa muda mrefu. Upepo mbaya unakuaga ni wa mpito. Nadhani hata nyie mnaona hakuna nchi ambayo inakutwa na majanga muda mrefu. Majanga yanakuaga muda mfupi. Tanzania hapa juzi tumetoka kupitia majanga kuangukiwa na gorofa hapa Kariakoo, lakini Watanzania baada ya siku mbili tatu amani na furaha, maisha yanaendelea na watu wanaendelea kuishi vizuri. Kwa hiyo hata kwa Prince Mpumelelo Dube atarudi katika hali yake ya kawaida ambayo watu wote tunategemea hicho kiwango anacho.
Kukosekana kwa Khalid Aucho nao ni sababu kubwa ndani ya kikosi cha Yanga kupoteza mchezo.
Sio kweli, sio kweli. Yaani tunapitia kipindi kigumu ambacho tunapaswa kwa kukubali, na kama tutakikubali kama mashabiki kwa pamoja, wachezaji watakaa chini, wataanza moja, hapo tutakuwa na matokeo mengine mazuri. Lakini kama tutakuwa na mgongano wa mawazo, basi naamini huo mgongano wa mawazo utatuwekea katika upepo mbaya kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wenzangu tu, hichi kipindi kigumu tukivumilie. Tukivumilie kwa maana kwamba tuendelee kuunga mkono timu yetu. Hatuna timu nyingine, hii ndio timu yetu tumeamua kuichagua. Yaani tusisikilize maneno ya mpinzani wa aina yoyote. Tusikilizane wenyewe kwa wenyewe. Timu ni ya kwetu, hatuna haja ya kuizodoa wala kuzodoana. Yaani sisi hatuna hiyo culture ya kwanza kuidhihaki timu yetu. Mwanangu amtupeta shairi la faraja. Tupe shairi la faraja.
Wananchi mpo? Wananchi, tumepoteza mchezo sio? Tumepoteza mchezo dhidi ya Al Hilali. Kundi bado lipo mwanzo, wananchi msijali. Yaondoeni mawazo.